Lazaki, usinifanyie hivyo jamani. Unajua mimi namna gani nakupenda. Unajua kabisa ukiondoka mimi itaniuma. Okay basi, naomba tuondoke wote.
Ana, hebu acha kuwa mjinga wewe, eh? Mimi sikupendi tena na naenda kuanza maisha yangu upya sehemu nyingine. Na Zuu. Sasa wewe endelea na maisha yako na usinisumbue tena.
Laza.
Na tena kama ukiweza kubadilisha hiyo tabia yako, nadhani unaweza kupata mwanaume mzuri. Au labda unaweza kumpatia nafasi Alvin, kwa maana anaweza kuvumilia hiyo tabia yako.
Lazaki jamani.
Ana naye amerudi jamani, kama nilivyosema, tunapenda sana uwepo wa Razaki, lakini matatizo ya kifamilia yamemweka mbali na sisi. Hatuna cha kusema zaidi ya kumtakia maisha mema ya kazi huko aendako na kumtakia maandalizi mema ya harusi yake. Pia kama tutakuwa na nauli basi tutafika, lakini kama hatutofika basi tutamwandalia zawadi na kumtumia.
Unaoa?
Ndiyo, nashangaa bibi harusi haujui.
Bibi harusi?
Utakuwa umeelewa vibaya lile. Lazaki anaoa. Yaani mwanamke mwingine kabisa, na alikuwa anafanya kazi hapa, lakini ameondoka. Na wewe ndio umechukua nafasi yake. Anaitwa Zuu.
Shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa.
Guys, naomba tuishie hapa. Ana amelewa sana. Mariam, naomba mchukue huyu. Ikiwezekana uende ukamtafutie usafiri.
Ana, huu ni muda wa kuondoka nyumbani.
Achana mimi. Wewe Razaki, unajiona nani wewe? Eh? Hivi wewe Razaki unajiona nani?
Oho.
Nauliza unajiona nani wewe? Mpaka umeamua kunifanyia hivi.
Jamani, naomba tuishie hapa. Mariam, naomba umsaidie kumchukua Ana. Ikiwezekana umwitie usafiri.
Ana. Nimesema usiniguse, mtu asiniguse. Achana mimi. Nikupenda sana. Nakupenda hata kuliko Zuu wako. Jina yenye baya. Zuu, Zuu, Zuu nuclear. Unanifanya mimi.
Ana, umelewa, acha kujiaibisha.
Wewe ndo unajaibisha kono mwanamke wako. Mimi sina nini ambacho mwanamke wako anacho. Kiasi ya kwamba utake mpaka kumuoa.
Siongei na walevi mimi.
Mmemsikia huyu? Anasema ongei na walevi. Na wakati ikiwa sijalewa anasema ongei na wambea. So ongea kina nani? Eti
Ana, hebu acha kutuletea drama hapa. Kama umeelewa hebu nenda nyumbani.
Drama. Yaani ndo kwanza nimeanza. Leo naanika wote. Natoa siri zenu zote.
Si mmeamua kunichafua wenyewe, mmenivuruga wenyewe.
Jamani. Yaani utadhani kama hajalewa anaweza kutunza siri sasa. Kumbe yule yule bado.
Mnamtoa nini? Mwacheni atupe kiburudisho.
Nimesema msiniguse. Yoyote yule atakayenigusa ndo siri yake itakuwa ya kwanza kujulikana. Sasa kama unataka siri yako ya kwanza kujulikana, niguse. Sasa mmeanza kuniogopa. Tuwe Razaki. Unajua shalobalo sana. Na wakati hamna yoyote. Mtu mwenyewe kwanza unavaa socks moja kila siku. Haufui. Hafui socks, hafui. Yaani zinaisha kama zimeliwa na panya. Wakati niko kwenye mahusiano na wewe, mimi ndo nilikuwa nakununulia na kufulia socks. La sivyo ukivua mbele za watu, watu wanakimbia. Sidhani kama wewe wako ataweza kazi ya kufulia socks. Alafu wanasema ulikuwa unamvumilia. Mimi ndo nilikuwa nakuvumilia. Fa socks kunuka.
Jamani, huyu ameshalewa tayari. Hebu mtoeni hapa.
Kalewa huyu jamani, nadhani sherehe imevamiwa hii.
Na wewe Madam Maya.
Ana, acha tuondoke.
Niache. Zaki, usiache bana kupenda. Usinirekebisha. Zaki, usimwezi.
Jamani mwacheni.
Jamani, sherehe imeisha. Msaidieni Maria mkodishe hivi vitu. Tutaonana kesho.
Sema niacheni. Razaki anazidi kunifanyia hivi.
Ana.
Niacheni.
Wewe twende basi na wewe.
Nataka rudi kwa Razaki wangu. Jofu, nipeleke kwa Razaki wangu.
Twende bwana, Razaki wa nini?
Maria, nifanyaje mimi? Niache. Niacheni.
Ana nguvu huyu, utasema nini sijui.
Razaki.
Hebu mshike nikamletee mkoba wake.
Wai basi.
Yaani yule Ana na mdomo wake uliokosa zipu. Au amelewa au hajalewa, ni shida tupu yani. Ah! Yaani pale sijui hata yuko anataka kuropoka nini kingine.
Ana. Ana. Kwa nini usiachane tu na Razaki? Unajiumiza nini? Wakati unaona kabisa hakutaki na naenda kuoa.
Unaongea hivyo kwa sababu sio wewe Jofu. Nampenda sana Razaki. Nakwambia ipo siku atajutia kuniacha mimi, atajutia. Kwanza siwezi kumwacha, siwezi kumwacha kabisa, siwezi kumwachia ule zuu mwanaume wangu mimi.
Ntampata.
Acha kuwa ndoto za mchana ana. Kwa taarifa yako sasa, Razaki na Zuu unaenda kupata mtoto.
Mtoto kitu gani? Alikwambia ukizaa na mwanamke lazima muoe nani? Mbona uko na Mariam lakini unaenda kuzaa na Madam Nice?
Unasemaje?
Alvin.
Unasemaje yani?
Napenda sana Razaki. Razaki usiniache.
Umesema nini kuhusu mimi na Madam Nice?
Nampenda Razaki. Razaki usiniache.
Haya, tumtoe hapo nje. Bajaji yake waga na mleta ameshafika, nampigia simu. Jofu. Unawaza nini? Nasema hivi, tumchukue tumweke hapo nje. Bajaji wake anakuja kumchukua.
Ah, sawa.
Usinichukue, nibaki kwa Razaki. Razaki wangu.
Alvin.
Eh.
Unafanya nini hapa?
Nifanye nini sasa? Siwezi kuendelea kukaa tu nimerelax. Natakiwa niendelee kufanya mazoezi ili niwahi kupona.
Mbona kama unajiumiza? Kama bado una maumivu Alvin, usijilazimishe.
Natakiwa kupona ili nikuachie uhuru epi. Maana naona nakufunga sana.
Mimi nilijua tu alivyoanza kunywa lazima angeleta vurugu. Tayari umeshampakia?
Kashaondoka. Bahati nzuri bajaji yake amefika kwa wakati, kamchukua kaondoka naye.
Alvin, ni mara ngapi nimekuambia sitaondoka mpaka upone? Kwani lakini unajitesa?
Ndio. Lakini si umekaa muda mrefu sana hapa. Kwa hiyo utakuwa tu wewe unatamani uondoke.
Kuwa mwelewa basi Alvin. Mimi nimesema nitaondoka ukipona.
Basi sawa. Inabidi tu nipone taratibu sasa.
Nilikuwa nakutengenezea juisi. Nikuletee?
Ndio, maana nina kiu sana. Hapa nimemaliza sasa. Na hii sasa itamfanya asifikirie kabisa kuondoka hapa.
Unaonekana ulikuwa na target nyingi sana eh? Na mimi nikiwa miongoni mwao, si ndio?
Inawezekana ulikuwa unataka wanawake wote hapa ofisini wewe.
Siwezi kukataa kuwa sikumtongoza Mariam alipofika, kwa sababu ni mwanamke mzuri na anayejitambua, na kila mwanaume mwenye akili timamu ni lazima avutiwe naye.
Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba Mariam umefika hapa ukiwa tayari unanikimbizia mimi Neli.
Kumbukumbu zangu zinaniambia kuwa tayari ulishanikataa. Sasa sijui ulitaka niendelee kumng'ang'ania mwanamke ambaye tayari ameshanikataa?
Uko vizuri sana kuruka tawi moja kwenda lingine Neli. Unaonekana ni gedere mzoefu kwenye miti, si ndio eh? Kwa sababu umeachana mimi asubuhi, tayari mchana umeshapata tawi lingine kwa Viola.
Usiniambie unaona wivu.
Wivu mimi? Labda kwenye ndoto zako.
Wow. Vizuri. Kwa sababu sikutaka kujua kiasi kwamba ulinipenda mpaka unafikia tu unanionea wivu, si ndio?
Yaani
Nelly, tunaweza kuondoka wote au kuna tatizo?
Hakuna. Tunaweza kuondoka.
Boss lady walking in the room so bold, eyes like fire and a heart of gold. Mashindano ya ofisini, vita vya mwituni. But her crown stays steady, hakuna wa kuichukua. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Wanasema maisha ni mchezo wa kisu, lakini yeye anaendeshwa na hisia tu. Moyo wake ni ngome, hawezi kuvunjwa. Anatawala kwa upendo bila kufinyangwa. Jua linapozama bado anang'aa, hakuna giza linaloweza kumzuia. Boss lady, boss lady, shining like the sun. Boss lady, boss lady, ain't scared of no one. Ubinafsi na madaraka, lakini yeye huinuka. Mapenzi moyoni anapenda hata anapochoka. Mikono yake inajenga, si kubomoa. Hekima na nguvu zinamtoa mbali sana. Ni upepo wa bahari, utulivu wa moyo. Hata dhoruba hawezi kumzuia, endelea. Boss lady, boss lady,